Kaombewa alafu akatoa zawadi ya maembe. Huyu leo kaleta kachori.
Bwana, ukisikia sauti ujue ni ujio tena kwa mara nyingine the Big Boss, Big Boss, episodi hii ambayo tulisubiri kwa muda mrefu, lakini pia tutakwenda kuona vitu ambavyo vimeweza kutokea humu ndani, lakini pia mambo makubwa ambayo yameweza kutokea, lakini tumeweza kuona ile tamaa kubwa alionayo mama mchungaji, mwanamke ambaye ana tamaa ya pesa. Yani yeye huwezi kumwambia kitu kingine, ni mama mchungaji lakini amejawa na tamaa ya pesa. Lakini wakati huu sasa tunakwenda kuona vitu vingi ambavyo vinatokea humu ndani. Lakini hata mwishoni katika episodi iliyopita tuliweza kumuona Kiulizo wakati wakifumaniwa katika nyumba ya Matula, na wakati huo Matula alikuwa akigonga mlango akihitaji kuingia ndani, na wakati huo yeye akiwa na G wametulia ndani. Kwa hiyo anajiuliza sasa itakuwaje? Je, G atapona na Kiulizo itakuwaje? Na Matula endapo akiwakuta katika nyumba hiyo katika situation hiyo. Okay bwana, bidada kaka cheke cha akili bwana akamtoa Kiulizo hima hima mbio mbio kamleta sebreni, then wakakaa. Bidada akaamua kuandaa mpango kwamba huyo ni nani, ni ndugu yake. Then baada ya kumfukulia Matula bwana akamfukulia mume wake, Matula akaweza kuingia. Akamuuliza, vipi, mbona umechelewa kufungua mlango kwa muda mrefu? Bidada bwana akamwambia nilikuwa kuna mgeni hapo, nilikuwa namhudumia mgeni. Okay. Akamwambia huyo nani? Akamwambia huyo ni ndugu yangu. Okay bwana. Baada ya hapo bwana Matula akashusha tempa, hasira, akatuliza hasira yake. Sasa kuna kitu ambacho nataka tuzungumze na tuweze kuteta katika situation hii. Tujaribu kuangalia, je, itakuwaje hatua za mwishoni Kiulizo kwa mbinu hizo ambazo au mbinu hiyo ambayo umeweza kuitumia kwamba sasa atakuwepo hapo akikaa nyumbani, lakini tunaona bidada pia kwa upande wake kama ana hofu kwa namna ambavyo aliweza kumwambia Kiulizo, mwambia aisee, niliogopa sana lakini kwa sasa inabidi ukae hapa. Akamwambia aisee, mimi siwezi kukaa hapa, naogopa sana. Akamwambia hata mimi naogopa hivyo, lakini inabidi tukaze kwa namna hiyo. Bana Matula baada ya hapo yeye anaondoka zake, anaondoka zake chumbani kutulia. Sasa tunarudi kwa upande wa pili, na hapo tunakutana na bidada au mrembo Sikitu, mke wake na Kaniki, ambaye baada ya mazingira yote yale kutokuridhika na majibu ya mume wake, lakini pia kwa upande wake kwa kutamani kwake kuingia katika kile chumba ambacho mume wake amemkataza mara kadhaa, lakini baada ya hapo akachukua mama yake akaweza kumpeleka kwa mganga, na baada ya hapo kufika kwa mganga wakajitahidi wakamwelezea shida zao, lakini wanachojiuliza ni kwamba inakuwaje kwa muda mfupi Kaniki ameweza kuwa tajiri mkubwa wakati huo alikuwa na maisha magumu. Sasa mganga akaweza kumwambia kwamba shida iliyoko pale bwana ni kwamba zile pesa ni za kishirikina na amezitoa katika maeneo uongozi au tunasema katika maeneo ya kusini huko ndio waliompatia hizo pesa. Sasa itakuwaje mrembo huyu Sikitu ameweza kujua siri ya mume wake kwamba pesa zake ni za kishirikina, na je, atabaki, ataendelea kubaki na mume wake au itakuwaje, au atamwacha mume wake, na itakuwaje kuhusu upande wa mama yake ambaye aliweza kuliwa au kupotelea katika kile chumba. Sasa sijajua si kitu nini ambacho anakitafuta, lakini mganga ameahidi kwamba atawasaidia na inatakiwa afike nyumbani kwake au nyumbani kwa Kaniki ili then aweze kufanya kazi yake. Sasa sijajua je, atafanikiwa kweli hicho ambacho anataka kuja kukifanya, kwa sababu tunajua pia hata hiyo timu au iko chama ni watu ambao wenye nguvu zao za kutosha na wana taratibu zao na sheria zao. Sasa itakuwaje? Je, mganga huyu atabaki salama, atapona au nini ambacho kitamkuta? Tuliweza kuona katika episodi za nyuma kitu ambacho kilichomkuta mganga baada ya kuhitaji kumsaidia Mgaya. Sasa itakuwaje kwa mganga huyu, ataweza kupona na je, ataweza kumsaidia Kaniki kumtoa katika janga hilo, katika mtego huo? Mimi sijui. Mtu endelea kusubiri katika episodi inayofuata ya tamthilia bomba ya Big Boss, tutaweza kupata majibu hapa hapa, lakini cha msingi usubscribe video hii tuweze kuanza kupata video zetu. Lakini pia tunarudi kwa upande wa familia ya Tony ambao wamejikuta wanaingia katika mgogoro baada ya bidada itoae Kidawa baada ya kufika na kusema kwamba mashetani yamemwambia kwamba mama mdogo wake ni mchawi. Sasa najiuliza kitu kama hiki, tukijaribu kuangalia kwamba momenti katika familia hii ni kwamba tunajua situation zote ambazo zinatokea, mtu ambaye anasababisha familia kuisha Ni Tony, lakini wanajikuta tayari wanaingiza chuki, lakini kama Kidawa ambaye ameweza kufikia kwamba kumwambia kwamba ni mashetani ndio ameweza kumwambia kwamba mamdogo wake ndiyo mchawi. Sasa hivi tuangalie katika momenti, lakini kitu ambacho nikijaribu kuangalia hapa ni kwamba ni chuki ndio kitu kilichoko hapa, na sio kwamba ni kweli kwamba mamdogo wake ni mchawi, lakini kitu kikubwa ambacho kiko hapa ni chuki ndio ambayo inapelekea huyu bidada Kidawa kuweza kusema kwamba mamdogo wake ni nini, ni mchawi. Lakini tunaona baada ya Sikitu kutoka nyumbani, kutoka kule kwa mganga, baada ya kufika nyumbani akamkuta wifi yake amekaa sebuleni. Baada ya hapo akamwambia, wifi, sasa hivi umekuwa na ruti nyingi sana. Akamwambia hapana bwana, si unajua tena nyumbani pana boa ukikaa muda mrefu. Akamwambia okay, ni sawa. Baada ya hapo bwana Sikitu akamuingizia story, akamwambia bwana, mimi kiukweli sina amani, lakini pia tukae chini tujitafakari, au ukae pia chini uweze kufikiria kuhusiana na swala hili. Tukijaribu kuangalia maendeleo ya kaka yako ni kwa muda mfupi ametajirika hivyo, tukae chini tufikirie. Lakini vipi kuhusu mama? Kwa sababu mama siku ile mara ya mwisho alikuwa papa nyumbani na ndani. Sasa ilikuwa ni ghafla tuisikia kelele tu, baada ya hapo akawa amepotea, hakuonekana tena. Lakini sasa tunarudi kwa upande wa pili, bwana Kiulizo anaendelea kuenjoy na kufurahia maisha mahali pale. Baada ya kukaa mezani wakiendelea kupata chakula, Matula akaendelea kumuuliza kwamba je, wewe unajishughulisha na nini na ni kama vile nimeshawahi kukuona. Sasa sijajua je, Matula akiweza kumkumbuka na kuweza au mama yake na G akiweza kuja hapo kama akamkuta Kiulizo itakuwaje na nini ambacho kitatokea? Na je, Matula siku akijua kwamba huyo bwana amekaa hapa ndio mtu anayemmegea mke wake, nini ambacho kitatokea? Na swali lingine ni kwamba je, ikitokea labda G amepata ujauzito na wakati huo Matula anajua ni namna kukutana kwake mke wake ni mara chache sana au ni ngumu kama tunavyojua changamoto ya Matula, lakini itakuwaje na nini ambacho kitajiri? Je, G atajieleza vipi huo ujauzito amepata kwa njia gani, amepata wapi, itakuwaje? Hebu tusubiri tuone katika episode bomba ya Big Boss. Lakini kiufupi mambo ni makubwa na mambo ni bamba na sijui nini ambacho kitajiri na kutokea, lakini kiufupi tamthilia inazidi kuchangamka, inazidi kupamba moto. Bwana, usipitwe hata na episode moja, kwa sababu kila episode inakuwa na mambo yake na majambo yake. Tunaona baada ya Kidawa kuweza kupandisha mashetani yake kama namna anavyosema yeye, aliweza kuzungumza tena kauli ile ile na kuweza kuzungumza kwamba mamdogo Siku ndiye mchawi na pia ameweza kumtoa mtoto wake kikoa. Lakini tunajua kwamba kiasi gani mamdogo au Siku namna ambavyo alikuwa akiwapenda familia hii, lakini pia na namna ambavyo alikuwa akimpenda mtoto wake, na sidhani kama angeweza kufanya tukio kama hilo, lakini wanajikuta wanarumbana na kutokuelewana bure kwa sababu na msababishaji wa mambo yote hayo ni Tony, lakini wao hawajui kama sababu ni Tony. Na je, itakuwaje kwa upande wao, nini ambacho kitatokea na nini ambacho kitajiri? Lakini tunaona baada ya hapo Bakari aliweza kuitwa ili kuja kusuluhisha changamoto hiyo ambayo imekuwa ni shida kwa upande wao. Wameshindwa kuelewana familia kwa sababu ya kuonana vibaya na namna ambavyo wamechukuliana tofauti. Lakini tukiangalia Kidawa bwana, issue ni chuki. Lakini tunaona baada ya hapo Kidawa akawa amelazimishwa kuweza kuomba msamaha kwa mamdogo wake, na baada ya hapo akaomba, lakini japo hivyo hivyo kibabe akalazimishwa kuomba msamaha, then akamuomba mamdogo wake Siku. Sasa tukijaribu kuangalia moment hii tunaona kwamba kwa sababu ya chuki basi anajikuta mtu anaweza kumzungumzia vibaya ndugu yake kwa sababu ya chuki. Lakini tunarudi kwa upande wa pili wa Matula, ambapo tunaona baada ya Matula kupewa maelekezo na rafiki yake kwamba ukitumia dawa hii itakusaidia, lakini kama hii isipofanya kazi basi ujue ndio basi tena. Si mwamba bwana Matula anachukua ile dawa then anaimeza, na baada ya hapo anaenda kwa mke wake, na wakati huo anamkuta mke wake anajiandaa katika situation ya kwenda kupumzika. Lakini baada ya hapo bwana Matula bwana anajitahidi kupambana, lakini baada ya kupambana 1 2 3 huko na kule, baada ya hapo ndio kama hivyo. Hebu tuendelee tuone, tunarudi pia kwa upande wa pili ambapo tunakutana na Kaniki. Baada ya hapo kuna makelele anayosikia akiwa ndani. Baada ya hapo anasema vipi, nasikia kelele, kuna nini? Baada ya hapo anaenda kwenye chumba cha dada yake, anamkuta dada yake ndio analia, anashindwa kuelewa imekuwaje, kwa nini analia usiku kama huo mrefu na usiku mkubwa. Baada hapo Sikitu anadokezea, anamwambia itakuwa nahisi itakuwa labda amemkumbuka mama. Si kweli umemkumbuka mama? Ndio nimemkumbuka mama. Basi baada hapo bwana Kaniki anamwambia usijali mama Tayari nimejaribu kutoa taarifa katika vyombo vya sheria au vyombo vya polisi kwa ajili ya taarifa ili kuhusiana na taarifa ya kupotea kwa mama. Lakini tunajua kwamba Kaniki anajua mama yake hawezi kurudi leo wala kesho, hata kama wakisema polisi wamtafute miaka nenda rudi hawezi kupatikana. Lakini tunaona, sijajua ni triki ambayo Sikitu alimshauri wifi yake waifanye au ni nini, lakini hem, tuendelee kusubiri na tuendelee kufuatilia tamthilia ya Bomba ya Big Boss na majibu tutakwenda kuyapata kwamba ni mpango wa Sikitu au ni nini ambacho anafikiria kufanya au nini ambacho iko ndani ya kichwa chake, kwa sababu tunajua bidada bwana anatumia akili kubwa sana, ni mrembo fulani ambaye hakurupuki, anafanya kila kitu chake kwa akili. Lakini tunaona baada ya Matula kuweza kufanya jambo lake baada ya kumeza zile dawa au ile dawa ambayo aliambiwa na rafiki yake, tunaona alijitahidi kidogo kuweza kukutana na mke wake at least kwa dakika 2. Sasa baada ya hapo bwana anamwambia mke wake, sasa umeona? Umeona? Mke wake anamwambia dakika 2 kweli mume wangu, dakika 2. Do, mwamba basi anachukia hapo, anamwambia ndio hivyo sasa, hata hauna shukrani. Hata dakika hizo 2 unaona kawaida, unachukulia poa. Kwani mimi unanichukulia mimi na mwili gani na nini? Basi mwamba anajitahidi kutafuta at least factors za kujitetea kwa upande wake, lakini tunaona kidogo kwa upande wake imekuwa ni fedhea. Baada hapo mwamba bwana anachukia, anaondoka kwa ama maelewano yanakuwa hayapo kati yao. Baada hapo bwana ikawa imeendelea hivyo, lakini tunaona kwamba katika changamoto ambayo alionayo Matula amejitahidi kupambana dakika 2, lakini baada ya hapo mwamba anaondoka. Kama kesho yake asubuhi anaamka kwa ajili ya kuelekea kazini, wanaondoka wakiwa wamenuniana na maelewano kila mmoja hivyo. Baada hapo bidada anakutana na Kiulizo, anamwambia bwana, achana naye huyo, kwanza ana lolote. Du, Kiulizo anamuuliza vipi, kwani kulikoni? Bidada anamwambia tangu amenioa siku ameni mwanaume alikuwa hajawahi kukutana na mimi. Sasa ndio hivyo amejaribu kidogo, dakika 2 kweli, dakika 2 tu. Hivyo tukijaribu kuangalia katika momenti hii kwamba bidada au mrembo G anamwambia ex wake, na wakati huo ni mambo ya siri ya mume wake. Je, unahisi nini ambacho kitatokea? Lakini tunaona baada ya hapo Kiulizo anamwambia kwamba atamuongeza hizo dakika 58 zilizobaki ili iweze kutimia risali moja. Sasa je, kwa hii moment ambayo au michezo ambayo wanaifanya kati ya Kiulizo na G, mwisho wake utakuwaje na nini ambacho kitatokea? Sasa hivi kama wameweza kidogo kwa namna fulani, lakini tujue vitu vya namna hii huwa havina asili. Kuna the way, kuna anytime au muda wote inaweza ikavuja. Itakuwaje kwa upande wa Kiulizo na G, na nini ambacho kitatokea na nini Matula atakifanya baada ya kujua kwamba mke wake anamchiti na mtu ambaye anaishi naye ndani anajua ni shemeji yake, itakuwaje na nini ambacho kitatokea na Matula atafanya nini? Tunajua mwamba namna alivyo na misimamo yake. Sasa hem, tusubiri tuone katika episode hii bomba au katika tamthilia ya bomba ya Big Boss tutaweza kupata majibu nini ambacho kitajiri katika tamthilia hii bomba. Je, itakuwaje kwa upande wa Matula na Kiulizo? Lakini je, nini ambacho kitajiri? Lakini pia tunarudi kwa upande wa pili ambapo tunakutana na mama mchungaji. Mama mchungaji. Lakini pia kabla hapo tunaona pia katika situation ambayo tunamuona mama yake na Vevo akijaribu kuzungumza na Zumba kuhusiana na habari ya mwanawe au mtoto wake kwamba sasa wamekaa tu hawaelewi maisha haya mpaka lini. Zumba anamwambia lakini cha msingi hapa nafikiri ni kuendelea kumwomba Mungu, hakuna njia nyingine, kwa sababu hata sisi hatuelewi kwamba Vevo atakuwa wapi mpaka sasa, anaishije na mambo gani anaendelea kuyafanya huko, hatujui. Lakini sisi tunajua kwamba Vevo yuko wapi, lakini tuendelee kusubiri katika episode inayofuata. Je, Vevo amefanikiwa au Vevo kwa upande wake huko alipo vipi, maendeleo yakoje? Lakini majibu tutakwenda kuyapata katika episodi inayofuata na hivi karibuni inakwenda kutoka. Lakini tunakuja kwa upande wa pili sasa, tunakutana na mama mchungaji. Hey, tunakutana na mama mchungaji. Mama mchungaji bwana. Baada ya hapo tunaona kwamba kuna mtu aliweza kufika kwao, aliweza kufika kwake na kuhitaji huduma ya maombezi, lakini baada ya kufika nyumbani kuhitaji huduma ya maombezi, akamwambia nimemkuta mchungaji. Akamwambia hapana, mchungaji hayupo. Akamwambia mama, kiukweli kichwa kinanisumbua sana, lakini hata kama mchungaji hayupo, lakini hata wewe pia unaweza ukaniombea. Basi baada ya hapo bwana, Mchungaji akajitahidi kujitetea kwamba wewe ungesubiri tu kwamba akaja tu baba mchungaji. Akamwambia hapana, hata wewe unaweza ukaniombea tu, kwa sababu hata kama yeye hayupo, lakini hata ukiwepo wewe sio mbaya. Basi bwana, mama mchungaji anakaza anamuombea, lakini tunaangalia imani au faith ya huyu mama bwana sio poa, yani kishingo upande bwana akawa ameweza kumuombea, lakini baada ya kuondoka akabaki akijisema tu, yani hawa wamejizoea. Yule mwingine siku ile alileta maembe, huyu naye ameleta kacholi leo, hata waleti hela, ila yote mume wangu ndo anasababisha. Huko mjini watu wanapewa pesa. Kwa hiyo tunaona huyu mama bwana, yeye kwake ni tamaa tu mwanzo mwisho, tamaa ndio imemjaa kwa upande wake. Sasa sijui nini ambacho kitatokea. Je, vipi kuhusiana na ndoa yake huyu mwanamke, au vipi kuhusu huyu mama mchungaji, mwisho wake itakuwaje na nini ambacho kitatokea? Mtu subiri tuone katika episode inayofuata, tutakwenda kupata majibu nini ambacho kitajiri kwa mama mchungaji. Je, itakuwaje mwisho wake na nini ambacho kitatokea? Mtu subiri tuone. Lakini pia kama bado hujasubscribe, subscribe hapo chini uweze kuanza kupata video zetu kila siku. Bwana, huu ni uchambuzi wenu kutoka katika channel yetu pendwa hii, na tusubiri hivi karibuni inatoka Big Boss episode inayofuata hivi karibuni inatoka. Lakini kama bado hujasubscribe, subscribe hapo chini ili uweze kuwa kwanza kupata video zetu kila siku.